Huyu Sakaja anaenda miaka ingine 5, mpende msipende, na atamaliza. Na mimi ningependa kushauri Wakenya ya kwamba Sakaja sio mfisadi peke yake. Msiangalie mtu mwenye ako chini, muangalie mtu mwenye ako juu. So mkisema mkilaumu Sakaja, mkikuja hapo mnalaumu Sakaja. Si muanze kulaumu kwanza mkubwa wake. Na mimi nataka kuambia kwamba hii serikali ya Ruto ni serikali ufisadi kabisa. So mkikuja hapa mnasema Sakaja, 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 mimi sijui je mnasema. Ukitaka kuangusha mti unaanzanga na mizizi na mizizi. Ndio hiyo miti isichipuke. Unaanza na unaona mizizi, unaangusha mti wote. So nyinyi mnaenda kukata matawi kule juu. Mkienda kukata matawi kule juu, hii mizizi bado hamjaangusha. Mimi kwa ufupi nataka kusema hivi. Wale wa MCA ambao wamejitokeza kwenda kusema kwamba wanataka kutoa Sakaja, na wao ukiangalia ground yao ni mbaya sana. Hao MCA wako na mchezo. Wako na mchezo kwa sababu wao wenyewe wamefeli. Mimi nikiangalia kila kona, hata mahali niko sahi, nikiangalia kuna shida hapa chini ya MCA. Na nyinyi mnakosa kukuja kusaidia watu wenyu kwanza hapa chini, mnaenda kule juu mnataka muende mtoe governor. Na mimi nataka kusema ya kwamba hapo mahali mmefika sio mahali pazuri. Kila wakati MCA governor kama haendi pamoja na nyinyi ama kama hawapei sukari, mnajitokeza mnataka mnaanza kutoa nini ya kumtoa kwa ofisi. Mkome kabisa. Hiyo ni ujinga wa hali ya juu. Mimi nataka niambie Wakenya kwamba kama wewe ni MCA, wewe chunga kazi yako ambayo umeteua ufanyie watu. Hujachagulia wewe, unaangalia tu gavana amefanya kazi gani, unaangalia gavana unataka kwenda kumimpeach. Nyinyi mko na mchezo. Na wakati huu sasa mahali mmeelekea mnaonekana mko na njaa mingi sana. Na sasa nataka kuambia kwamba huyu Sakaja mjue kuna bosi wengine wawili wako juu yake. Ambao sasa wanafanya chini yao, chini yao watu. So nyinyi mkikuja hapo mnakuja kila wakati mkiona gavana amekosa kuwapea marupurupu, mnaanza mchakato ya kumtoa. Mnafanya mchezo. Mimi nataka kuambia Wakenya ya kwamba sisi tuko na nyinyi wa MCA. Na nataka kuambia kwamba kama hujui kazi yako, kazi yako ni kuangalia watu wako kwa ground. Kwa ground wako namna gani? Hata hapo mahali niko, hata mahali hapa niko Soweto hapa. Kuna MCA inafaa uangalie kazi yako ni nini hapo. Sio kutoka juu unaenda kwenda kutoa Sakaja. Na mimi nataka nikimaliza nataka kuambia kwamba huyu Sakaja anaenda miaka ingine 5, mpende msipende, na atamaliza. Asante.
Ngoma aka two term kwa sababu nimejoin serikali.
Un gi ng'ani.
Saa hii mimi ni mtu wa serikali na siwezi join serikali na nipinge serikali.
Un gi ng'ani ji ariyo.
Asante ndugu yangu.
Wacho kuongea Ongea
Kwa sababu ya masaa, mimi nataka kuongelea issue mbili peke yake. Mambo ya MCA. The only MCAs wenye walikuwa serious na mambo ya impeachment. Bana, si mnyamaze bana.
Order! Order!
Songa, ukiongea tulikuwa tumenyamaza. Sasa wewe pia umeanza upidhonga upidhonga, wewe umeongea hapa tumenyamaza.
Hii ndio shida ya one term bana.
Wewe.
Order bwana.
Songa.
Bwana wewe, huyu jamaa kona
Sukuma huyo jamaa huko aongee huko. Huyu wa reflector huyu ndiye anasumbua watu.
Shida ni songa songa, yeye ashaongea tumenyamaza.
Wachane nao. Sawa, wachane na wao.
Ng'ani obiro sani to
Hata unajua anakujanga kama amelewa na nataka kuongea kwa nguvu.
Wachane na wao. Sawa, Mr. Speaker, the only MCAs wenye mimi napea heshima, wenye walifanya kazi, walipeleka mswada bungeni na walimaanisha kile walifanya, ni wale MCAs wa Meru peke yake. Walijaribu mara ya kwanza ikafail, mara ya pili ikafail, mara ya tatu ikaenda through vile walitaka. Hawa ma MCAs wetu wa Nairobi sio ma MCAs. 2027 wanafaa waende nyumbani wote. Mimi siwezi laumu Ruto, siwezi laumu Sakaja, siwezi laumu Raila. Na laumu hao ma MCAs. Hawafanyi kazi yenye tuliwaweka wafanye. Projects hapa zimelala. Hiyo tumenyamazia. Kuna vijana wenzetu hapa wako hapa, hata saa hiyo wakitoka hapa hatujui wanaenda kulala wapi. Wamefanya kazi na hawajalipwa. Na hiyo ni kazi ya MCAs. Juzi wanakuja na propaganda zao, wanataka kuimpeach governor.
Watu wa one time wameshangilia, wamesema sawa sawa sawa. Sasa ndio hiyo. Leo tumesikia nini? Wameitwa huko Karen, sijui wameita hapa hii, wamepewa kile wanapewa. Wenyewe wamekuja kwa media kusema Sakaja ni msafi. Na wao ndio walisema Sakaja ni mchafu, tunafaa tumuondoe. Leo wamekuja wameshamsafisha, ako sawa. Sio Sakaja, ni tumbo zao. Hata mimi siku moja nitakuja kuwa MCA. Na sitafanya vile MCA wa Nairobi wanafanya. By 2027 na wahakikishia hakuna MCA atabaki, kwa sababu majority of these MCAs ni watu wa ODM. Na vile imesemekana Raila Amolo Odinga ndiye amewaita huko Karen, amewakalisha chini, hatujui amewaongelesha nini. Wamekuja kusema ati Sakaja ni mzuri. Kwani wamekuja kusema bure? Hawajasema bure. Iko kitu imefanyika. Ndio wakakuja kusema Sakaja ni mzuri. Mimi sitetei Sakaja. Na sisemi Sakaja ni mbaya kwa sababu mimi siona ubaya wa Sakaja. Lakini unapopewa nafasi ya kufanya kazi, fanya kazi yako. Ukikuja mbele ya media kusema Sakaja ni mbaya, unataka kufanya hivi kwa sababu Sakaja ni mbaya, wananchi wanakusikiza. Baadaye unakuja kusema Sakaja ni mzuri, hiyo ni propaganda. Ya pili, Mheshimiwa Mr. Speaker, maneno ya SHA. Unajua sisi hapa huwa tunakuja kupiga kelele kwamba SHA haifanyi ama inafanya. Nakubaliana na wewe sana mwenye unasema SHA haifanyi. Ama sikubaliana na wewe. Wewe mwenyewe hujafika hospitali, haujagonjeka, haujaregister, lakini uko hapa kusema SHA haifanyi. Ni kujiombea, unajiombea ugonjeke. Ile siku utagonjeka uende hospitali ndio utakuja kutoa ushuhuda hapa SHA inafanya. Kwangu mimi SHA inafanya. Niko na ushuhuda. Rafiki yangu hapa alipata accident, anaishi tu hapa nyumba. Mimi ni mmoja wa watu walimpeleka hospitali. Kwa kweli ya 100% SHA ilisimamia. Lakini mwenzangu hapa juu ya vitu kidogo ya handout, sisi tunatumika kupiga kelele na sisi wenyewe hatusaidiki. Most of us wana Jacaranda here tuko hapa kupiga kelele kutetea watu, lakini ikikuja kwa usaidizi sisi tuko nyuma, hatuwezi saidika. Asante sana Mr. Speaker.
Wewe, mimi namba
Impeachment of Sakaja.
Gachagua tena. Songa songa singia bunge.
Mr. Speaker, it is true that in our country nowadays people are joking with their lives. Sahi wanasema wataimpeach Gachagua na Sakaja. Na swali langu ni Sakaja amefanya nini? Kama ni corruption, do they have enough evidence that can show that Sakaja is corrupt, or they want money from the county government? Because today, when I sat down, I had so many people are talking about that. And let me tell you that stop being politicizing all this. Just have an evidence that can show that Sakaja is corrupt. Number two,
Kwa Jesuba.
hii mambo ya corruption.
Alafu anaongea sasa.
Corruption is everywhere.
Sisi tunaenda wewe ingia ongea.
And we cannot encourage people to do such kind of.
Songa songa ongea.
Huh?
Sasa hii mvua inakuja sasa.
Number two,
Sisi tu hatuko hapa. Hii ni mvua inanyesha bwana.
Ruto, the president of the Republic of Kenya.
Sasa anza kupanga watu hapa hivi.
Watu wako ndio wanaiba pesa ya wananchi. That is not secret thing.
Mvua inakaa
Watu wako ndio wanaiba pesa za wananchi.
Mtu anaanza kuongea kuhusu impeachment ya Gachagua.
Na kama unajua na unawajua vizuri, tafadhali mimi ningependa ama ningekuomba tafadhali, kama unajua mtu somebody is corrupt, let him be aside, watu waendelee na kazi.
Mtu ana
Na kama unajua, unawajua vizuri na huwezi waambia hii Kenya si yao, hii Kenya ni wa Kenya.
Songa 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 hapo mbele bwana, ingia.
Na if you think that corruption will help you, even to the MCAs of Nairobi, we are coming for you 2027.
Mwambie jamaa next. Mwambie next bwana. Mimi tunaongelea kuhusu impeachment ya Gachagua.
Just joke the way you are joking, and you will know that we are not here to beg you. The MCAs, UDA, ODM, na other parties, don't try the thing that you want to do. Don't try. Kama mtu ni corrupt, let him go. Kama yeye si corrupt, let him remain.
Si wewe ndio umetoka kusupport Sakaja tena.
But the way you are being used, ati mnachukuliwa mnaenda mahali mnaambiwa ati msifanye hivi.
Sasa ni ngumu. Tuachieni siasa. Tuachieni siasa.
Kwani hii Kenya ni yenyu? Hii Kenya si yenyu. Nendeni.
Jogi neno ga kwa gini ginyalo miyo mayot.
Lakini will come after you 2027.
Sawa, next bwana.
Otherwise.